La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo yako lapatikana ngomeni.
Utajiri na mali idumuyo. Utajiri na mali idumuyo. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 17 na wa 18 tusome pale. Na kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 34 tusome.
Mithali sura ya 8 na kuanzia mstari wa 17 nasoma kwa jina la Yesu. Na wapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mungu aonekane kwako wewe ambaye una bidii katika kumtafuta kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliye hai milele na milele, aonekane kwako leo kwa sababu ya bidii yako ya kumtafuta.
Amen. Amina. Amen.
Geukia jirani mwambie Mungu anakupenda sana.
Mungu anakupenda sana.
Leo ni siku ambayo ni ya pekee ambayo Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa sana.
Amen.
Na ninaifurahia kwa sababu leo hakuna mtu ataondoka hapa kama alivyokuja.
Amina.
Nazungumza kwa ujasiri kwa sababu nimeshaona vitu ambavyo Yesu amevileta hapa na tayari naona vinaelea juu yako namna hii.
Amen. Amina.
Ehe, endelea.
Mstari wa 18. Utajiri na heshima
Utajiri na heshima ziko kwangu.
ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam. Utajiri udumuo Na haki pia. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Utajiri udumuo.
Amina.
Kuna tofauti kati ya utajiri wa mtu aliyebarikiwa na Mungu na matokeo ambayo mtu ameyapata aidha kwa cheti chake au kwa kutumia ushirikina.
Amen. Amen. Amina.
Huwezi kusema huyu mtu amebarikiwa, ana matokeo ya mizimu, ana matokeo ya kafara ya uchawi, ana matokeo ya ushirikina.
Amen.
Tofauti iliyopo kati ya mtu aliyebarikiwa na Mungu na mtu aliyepata mali kwa kiburi cha shetani
Amen.
ni kudumu kwa mali alizonazo.
Amina.
Leo tuna watu wengi sana katika familia zetu na tunafahamu historia.
Amen. Amina.
Wengine ni kwenye maukoo zetu au vijijini au mitaa tunayoishi.
Amen.
Baba alikuwa amefanikiwa, lakini baada ya kufa na kila kitu chake kimeharibika.
Amen. Ndio. Amina.
Vitu, mali zile zinauzwa, familia inarudi kwenye umaskini kama jinsi ilivyokuwa.
Amen.
Wengine ni watu ambao wana tatizo, wanapata mali lakini wanafilisika wangali bado hawajafa.
Amen. Amina.
Nao ni matokeo ya mali aidha ya ushirikina au ya uchawi au ya elimu walioipata.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Tofauti iliyopo kati ya mtu aliyebarikiwa na Mungu, mali yake huwa inadumu.
Amina.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 34. Soma.
Yohana sura ya 12 na mstari wa 34, nasoma kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele.
Ehe. Ehe. Kristo anafanya nini?
Anadumu hata milele.
Anadumu hata Milele.
milele.
Sema amina, wabarikiwe sana.
Amina.
Kimsingi katika maandiko matakatifu Sema amina.
Amen. Amina.
Fedha na dhahabu na mali zote na vitu vyote ni mali ya Mungu.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga amen na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Shetani kama mkuu wa ulimwengu huu huwa anawatamanisha watu na kuwarithisha mali kwa kiini macho.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Uhai wako unautoa au uhai wa watoto wako, uhai wa baba yako na mama yako unamtoa kafara, au kufanya watoto wako wanakuwa mazezeta.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Matajiri wengi unaowaona ni matajiri, watoto wao wamekuwa mataira.
Amina. Amina.
Kwa sababu waliwatumia kama nguvu ya utajiri wao.
Amen.
Na hii ni ibada ya kafara ya shetani.
Amen.
Mtoto anakuwa anaumwa, anakuwa zezeta, anakuwa mlemavu.
Amen.
Wakati yuko taabani, anafanya ule utaira wake, ndio wateja wanaongezeka kwenye duka lake.
Amina. Amen.
Ndio biashara inapozidi kuwa kubwa.
Amina.
Unashangaa hili litaira mbona halieleweki? Huyu tajiri ana hela lakini ana litoto litaira, kumbe ndio kaligeuza litoto lake ili awe na pesa.
Amen. Amina.
Sura ya Luka 8:43 au anza 42.
Kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 42, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kuwa binti yake alikuwa katika kufa, ambaye mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote.
Aligharimiwa nini?
Mali zake zote.
Aligharimiwa pesa au ni mali?
Mali.
Mali zake
zote. Kwa waganga, kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa.
Asipate kuponya na tatizo la kansa ya kizazi.
Amen.
Endelea.
Asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda kwa nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake. Na mara hiyo hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, Ni nani aliyenigusa?
Ndio. Nani aliyenigusa?
Basi watu hao wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Ndio. Bwana mkubwa, Hawa makutano wanaozunguka na kukusonga ni wengi.
Yesu akasema, mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Kuna mtu kanigusa.
Amen.
Kwa sababu kuna nguvu zimenitoka.
Amina.
Na hizo nguvu hazijanitoka kupotea.
Amen.
Zimenitoka mimi, zikamuingia yeye.
Amina.
Ninaamuru nguvu za Yesu zitoke kwenye madhabahu, kwenye msalaba leo.
Leo.
Zikuingie ndani ya mwili wako.
Nazipokea.
Zibadilishe historia ya maisha yako.
Amen. Mstari wa 47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kugusa, sababu yake ya kugusa na jinsi alivyoponywa mara.
Ndio.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani.
Enenda zako kwa Imani ya kugusa.
amani. Amen.
Mtu asikuhukumu kwa imani yako, kwa sababu kila mtu ana imani ya kwake.
Amina. Amen.
Na imani, maandiko yanatuambia huja kwa kusikia.
Amina.
Na kusikia huja kwa neno La Kristo.
la Kristo. Amen.
Wewe umesikia neno la Kristo, umeamua kuja kugusa msalaba.
Amen. Amina.
Kama yeye hana imani hiyo, hamwezi kuchangamana, hamwezi kulingana.
Amina.
Yeye afate anachokiamini, ndio wewe unafata ulicho kiamini.
Amen.
Huwezi kunilazimisha imani yako.
Amen.
Oh, mnaenda kugusa msalaba. Nisikilize vizuri.
Amen.
Mwanamke huyu Yesu Hakutangaza uponyaji wa kumgusa.
Amen.
Hakuwa ametangaza.
Amina.
Mwanamke huyu alivuviwa na Mungu.
Amen.
Alipata ufunuo katika roho kwamba watu wote wameombewa na maombezi yote imeisha.
Amina.
Lakini wewe ukimgusa tu, tatizo lako limefanya nini?
Amen.
Limeisha.
Amen.
Akaenda akamgusa. Siku hiyo hakuwa na ibada ya kugusa.
Amina.
Hakukuwa na ibada ya kugusa.
Amen.
Lakini mwanamke huyu alipewa ufunuo.
Amen.
Mungu akupe ufunuo katika kila ibada unayoshiriki.
Amina. Amen.
Itakayokusababishia muujiza wako.
Amina.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Si watu wote waliokuja hapa wataponya kwa njia hii moja.
Amina.
Mwingine anaposikia moyoni anachemka.
Amen.
Roho anamwambia chukua sadaka nenda kampe kuhani pale mbele.
Amen.
Anapokabidhi ndio kupona kwake pale.
Amen.
Mwingine anaona aibu, asema siwezi kunyanyuka kupita mbele za watu, mimi tu nitagusa nini? Msalaba. Na yeye ni jinsi anavyosikia ndani yake.
Amina.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Lakini kwenye maandiko kuna watu ambao Mungu huwa anajivunia watu wasio na aibu.
Amen.
Wakina Petro.
Amina.
Yesu akiongea wameshadakia.
Amen.
Yesu asema mimi muda wangu wa kufa umeisha. Hapana, huwezi kufa. Na mtu yoyote atakaye kuua tutamkata kichwa. Anambia Petro, sikiliza.
Amen.
Shetani ameruhusiwa kuwajaribu, apate kuwajaribu kama mtu anavyopepeta ngano.
Amina. Amen.
Lakini mimi nimekuombea imani yako isipungue.
Amina.
Na utakaponirudia watie moyo na wenzako. Hapana, mimi niko tayari kufa na wewe, wakinikata kichwa na wewe wakukate pale pale. Yesu asema nisikilize Petro, jogoo leo hajawika mara tatu utakuwa umeshanikana.
Amen.
Akarudi chini. Alikuwa mtu mdadisi, na Yesu ukimuibulia maswali anatoa vifurushi vya ujumbe mzito sana.
Amen.
Mfano ishu ya kujaribiwa na shetani, Yesu alikuwa hajaifundisha.
Amen.
Lakini Petro tu kumwambia Yesu niko tayari kwenda kufa pamoja na wewe, akamwambia shetani ameruhusiwa kufanya nini?
Amen.
Kuwajaribu. Kwa hiyo anaruhusa kuwachekecha, kuwapima.
Amen.
Hawaniitikii, wameamua kunyamaza. Kila shetani aliyetumwa akujaribu, Mungu akupe macho ya kumwona na umpige akafie mbali katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Ongeza ameni ambaye ni kubwa sana.
Amen.
Mwanamke huyu alikuwa amegharamiwa mali zake.
Amen. Amina.
Manake shabaha ya shetani haikuwa ni ugonjwa.
Amen.
Ilikuwa ni kumfilisi.
Amina.
Akose mali zote.
Amen.
Hebu sema mali idumuyo.
Mali idumuyo.
Kuna watu wanalaana.
Amen.
Hata apate pesa nyingi kiasi gani, haziwezi kudumu.
Amen. Amina.
Kuna watu wanalaana.
Amen.
Hata apate mume mzuri kiasi gani, hawezi kudumu.
Yes. Amen.
Enendeni mkazae matunda.
Amen.
Na matunda yenu yapate kudumu.
Amen.
Haina maana kuzaa matunda yanayooza.
Amina.
Zaa matunda ya kufanya nini? Ya kudumu.
Amen.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Utajiri na mali idumuyo.
Amina.
Ngomeni mwa Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna atakayevuta kwa kutumia chuma ulete.
Amen.
Mali ulionayo, mali yako itadumu katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Tatizo hili la kichawi lilishindikana kwa wataalamu wa dunia.
Amen. Amen.
Madaktari, maprofesa walishindwa kutatua tatizo hili.
Amina. Amen.
Lilikuwa ni tatizo linalosababishwa na ulimwengu wa giza.
Amen.
Kufujisha mali.
Amina.
Kuna watu wako hapa.
Amen.
Ndani ya familia zao kuna milango ya kuzimu.
Amen.
Kila mali inayoingia, kuna tatizo litazaliwa.
Ndio. Amina.
Mpaka ile mali iuzwe Wengine wanajenga nyumba.
yote. Amen.
Lakini nyumba zao sio za kudumu.
Amina.
Kuna siku benki itachukua.
Amen.
Kuna siku watoto hata umekufa watauza.
Amina.
Kwa sababu sio mali ya kudumu.
Amen.
Ukitaka mali yako idumu, jifunze kumheshimu Mungu na mali zako.
Amen. Amina.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo